Hapa studio ni Badwin Kelly na wageni wangu. Ninaye Mheshimiwa Florence Jematiah ambaye ni mwakilishi wa kike katika kaunti ya Baringo, na vile vile Mheshimiwa Mhandisi Hamisi Chome kutoka eneo bunge la Voi. Ameingia katika eneo bunge hilo kwa mara ya kwanza bungeni. Mheshimiwa, bila shaka kuna ahadi nyingi tu tofauti ulizoweza kutoa kwa wananchi katika eneo zima tu la Voi, lakini hivi sasa umekula kiapo. Vitu gani ambavyo unaona utavipa kipaumbele? Kwanza tuanzie katika uwakilishaji katika bunge, kabla hata hujazungumzia masuala ya kutekeleza kama wewe binafsi na viongozi wengine katika eneo la Voi, lakini masuala ambayo unatazamia kwamba kama ni miswada ambayo unahisi utaweza kuchangia ama kuwasilisha katika bunge la kitaifa.
Asante. Kwanza kwa miswada, kuna miswada wakati tulipokuwa bungeni pale, spika akazungumzia kuwa ilikuwa kwa sababu bunge la 12 ilikwisha na ilikuwa haijazungumziwa, kuna miswada fulani ililapse. Na kuna mmoja kama miwili hivi ambayo ilinipa, niliona natamani nitaijulia vizuri zaidi.
Naam. Je, kwa sababu inahusu wakazi wa Voi,
Iletwa inahusu wakazi wa Taita Taveta, ilikuwa imeletwa na Mheshimiwa Mwadime ambaye ni sasa ni gavana wetu. Alafu juzi nakumbuka pia nilikuwa nimekaa kikao na seneta wetu, kuna mswada ambao alikuwa anataka kuleta ambao lakini wanataka kuwa sponsored kwa joint sponsorship kwa Senate na kwa National Assembly.
bunge la kitaifa
So na yote unakuta anazungumzia mambo ya rasilimali za Taita Taveta. Ni mswada muhimu, na kizungumzia tu kwa jumla, Taita Taveta ina rasilimali nyingi, lakini katika rasilimali kubwa tulizonazo ni mbuga ya wanyama ya Tsavo. Inachukua 62, eneo lake ni 62 kwa mia, asilimia 62. Na katika asilimia ya mbuga zote za wanyama Kenya mzima, Tsavo ni 51 kwa mia. Kwa hivyo unaona sisi tumeshikilia kabisa ile mambo ambayo ya kuangalia ku conservation ya wanyama na kadhalika. Lakini kila unapokwenda tetesi ni kuwa hatufaidi kutokana vilivyo, tunahisi hilo. Na hili ni jambo ambalo nimelizungumzia mimi na viongozi wengine, na nina imani tutakuja, tutakaa pamoja, na huu umefika wakati ambao ni mpaka mswada ambao tutaangazia kuweza kuleta hii mbuga yetu itufae. Sababu sasa wenzetu wanalima, wanachuma katika eneo zote ya kaunti zao. Sisi unakuta tunaweza chuma katika eneo ambalo ni 38 kwa mia, lakini katika hiyo utakuta 24 kwa mia ni zile ranches kubwa na kadhalika. Kwa hivyo wananchi wa Taita Taveta wamebaki mahali padogo sana.
ambazo zinamilikiwa na watu binafsi.
So si swala ambalo nakwambia mimi peke yangu, lakini tutakaa na viongozi wengine, tumeangazia. Hata hivi leo jioni saa 10 jioni tunakutana hapa Nairobi sote kuzungumzia swala hili. Safari hii tumeamua tutakwenda nalo polepole na suluhisho yake tumekubaliana liko ndani ya sheria, tulete mswada, sheria igeuzwe, na nina imani kwa sababu haya ni masuala yanahusu Wakenya wengine, tutaweza kupata msaada pale. Alafu
Mheshimiwa, swala zuri ile unazua, lakini kabla hujazungumzia lingine, pengine tuzamie hapo kidogo. Kwa wengi wasiofahamu eneo zima la Taita Taveta, kama ulivyosema, kuna maeneo ambayo ni wakazi wachache wanaoketi wanamiliki, lakini mashamba makubwa yanamilikiwa na watu binafsi au kampuni binafsi. Hali hiyo ilianza lini na ilikuwaje? Ilikubalika vipi wakati huo? Pengine uanze kwa kufafanua hili.
Wajua kuna background, kuna wakati hii mbuga ya wanyama mara ya kwanza kuwa gazetted ilikuwa mwaka wa 1948, 1948 ndio ilikuwa gazetted. Of course wakati huo tulikuwa bado hatujapata uhuru, na mipaka yake inajulikana ya wakati huo. Kuna watu walikuwa wanaishi sehemu mbalimbali kama pale unaita Dololo na kadhalika, wengine Mdanda, wapi, walitolewa nje, ilibidi wahame. Katika waliohama kutoka sehemu hizo pia ni babu yangu. Kwa hivyo ni swala ambalo nalijua, alikuwa akitueleza. Na babu yangu alikuwa assistant chief wakati wa ukoloni. Kwa hivyo alinizungumzia vizuri sana. Hiyo ni ya kwanza. Sasa lakini tatizo lililoko saa hizi, kila unaizungumza naye mipaka ile ya 1998 sio mipaka inayotumika sasa. Kwanza hilo ni tatizo kubwa. Lakini hakujawahi kutoka kitu chochote ya sheria ambayo imeonekana kuwa mipaka iligeuzwa. Ni kuwa kwa sababu una jirani mkubwa, baada ya muda Anasongea baada ya muda, anasongea mpaka anafika pale alipofika sasa. Hilo ni swala moja. Swala lingine ni swala la mashamba makubwa. Yako mashamba ya Makonge, yako Voi, yako Taveta, yako Mwatate, na haya ni mashamba yalikuwa pia tangu wakati ule, mara nyingi wamiliki walikuwa pia ni wazungu. Alafu kuna mbuga za wanyama. Zamani kulikuwa na uwindaji, professional hunting, na kulikuwa na hunting blocks. Sasa wakati biashara ya kuua wanyama iliharamishwa, so zile hunting blocks zilikuwa zimekaa, na katika ile dhana ya walioko kule, waliokuwa kitambo, viongozi wetu walikuwa wengi tu, kina marehemu Mheshimiwa Mwamunga na wakati wakiwa clerk wa Taita Taveta Council na wengine wakishirikiana nao, wakaona ni vizuri zile hunting blocks zigawanywe ziwe ni za ku rangeland ya kufuga wa kuweka wanyama. Maanake Wataita wengi tunaishi milimani, ardhi ni ndogo, watu wanazidi kukua, na sisi ni wakulima na wafugaji. So tukipatiwa zile ardhi zile inaweza kutusaidia kuweka wanyama, na nyingi zinamilikiwa na jamii. Mpaka hivi sasa nyingi zinakuwa ni community lands. Kuna chache ambazo ni za watu binafsi, za familia, lakini zilikuwa na twashukuru, tuna imani kwa sababu na hii ilikuja ikatokea hii tabia, desturi ya kugrabu ardhi. Tuna imani labda kama zingekuwa bado zingekaa waziwazi, labda zingekuwa na sisi. Na tumeshukuru serikali iliyopita kuwa imejaribu sana, zimepata title deed, lakini bado kuna chache ambazo zina changamoto hiyo.
Bado kuna msukumo.
Sasa hiyo ndio ilikuwa huko. So kuna wamiliki wachache ambao wanamiliki ile ardhi, na ardhi yenyewe ni kubwa, ni eka milioni 1.4. Lakini hizi ni changamoto zingine ambazo labda sisi kama viongozi tutazungumza, kwa sababu ardhi zile zinufaishe wenyeji zaidi. Aidha kwa malize tu hapo, aidha kwa kuweka wanyama na kufuga wanyama, ama na hivi sasa haya mambo ya conservation, ecotourism, kuweka conservancies, sanctuaries na kadhalika.
Naam, asante sana mheshimiwa. Nitakuja kwako pia Mheshimiwa Jematia tuzungumzie masuala haya ya ardhi na umiliki wa mashamba.